Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu wa Sauti ya Uponyaji Television. Tunakushukuru kwa kutuamini na kutuchagua sisi. Umetuamini, umemwamini Mungu wetu, na ndio maana uko hapa kwa ajili ya kututazama na kujua zaidi habari za Mungu wetu ambaye sisi tunamtumikia na tunamwamini. Kwa hiyo Mungu akubariki sana sana kwa kutuchagua, na nina imani kubwa kwamba hautojutia kutuchagua na kujifunza kutuchagua ili ujifunze habari za Mungu wetu. Leo ni siku nzuri, Mungu ametupatia nafasi baada ya muda kidogo. Tuko tena hapa katika kipindi kizuri hichi hapa. Mimi leo nimekuja hapa kuzungumza na wewe maneno ya Mungu. Kwa hiyo nitakufundisha tu maneno ya Mungu ili uendelee kumjua Mungu zaidi na zaidi, na inapofika saa ya kupokea muujiza wako inakuwa rahisi kupokea yale mambo ambayo unatamani Mungu akufanyie kwenye maisha yako. Lakini leo nitakuwa na somo linalosema mjue Mungu anavyofanya kazi. Yaani mjue Mungu namna anavyofanya kazi kwenye maisha yako, au mjue Mungu atakavyofanya kazi kwenye maisha yetu au kwenye maisha yako. Kwa hiyo hili ndio somo langu ambalo nitazungumza leo hapa kwa dakika hizi kadhaa ambazo Mungu amenijalia kuwepo hapa mbele yako. Unajua watu wengi hawaelewi namna ambavyo Mungu anafanya kazi kwenye maisha yao. Japokuwa wanaamini Mungu anaweza kufanya kitu kwenye maisha yao. Wana imani kubwa, wanaomba, au ni watu watakatifu, wanatoa sadaka zao, lakini bado hawajamuelewa Mungu anawezaje kufanya vitu kwenye maisha yao. Nadhani pia hii imekuwa ni sababu inayowafanya watu wengi wasimuone Mungu anafanya mambo fulani kwa wakati kwenye maisha yao. Imekuwa ni sababu ambayo inawafanya watu wengi wasimuone Mungu anafanya vitu fulani au anafanya mambo fulani kwenye maisha yao. Au imekuwa ni sababu wakati mwingine ya wao kuchelewa kupokea yale mambo ambayo Mungu amewapatia. Na watu wamekuwa kipindi hicho watu wengi wanachelewa kupokea mambo ya kimungu, na walokole waliokuwa na imani wanaamua kusema na tunangojea bado, tunamngojea Mungu, tunamsubiria Mungu, bado tunamngojea Mungu. Lakini unajuaje kama unamngojea Mungu? Inawezekana haufahamu namna ambavyo Mungu anafanya kazi kwenye maisha yako. Wana wa Israeli ilitabiriwa watakaa miaka 70 tu kule Babeli, lakini walikaa miaka 400 na pointi pale. Unajua kwa nini walikaa miaka 400 na pointi? Kwa sababu hawakumuelewa Mungu namna anavyofanya kazi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo nimemuomba Mungu na nimetamani Mungu leo azungumze na sisi hapa kwa kiwango ambacho Roho Mtakatifu anatujalia. Kabla sijaendelea mbele, hebu tuombe hapa, tuarike neema na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu wa kipindi kizuri cha Sauti ya Uponyaji. Yupo kwa ajili ya kusikiliza kipindi hichi na kujifunza habari zako. Basi nakuomba Roho Mtakatifu uwasaidie watu hawa kuelewa, waeleweshe kwa lugha nyepesi ambayo itawafanya waelewe zaidi na wakujue, wamjue Mungu anayefanya mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yao. Katika jina la Yesu, amen. Okay, sasa nitarudi pale nikwambia Mungu anapotaka kufanya kazi kwenye maisha ya watu, kuna namna anavyofanya kazi. Kuna utaratibu ambao anautumia kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. Na huu utaratibu ni lazima watoto wa Mungu au familia ya Mungu ifike mahali tufahamu vile ambavyo Mungu anafanya kazi kwenye maisha yetu. Na mpangilio wa utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yetu uko hivi. Kwanza kunakuwa kuna Mungu, kwanza kunakuwa kuna Mungu. Halafu pili kunakuwa kuna mjumbe wa Mungu, mjumbe wa Mungu. Na tatu kunakuwa kuna mahali. Halafu nne kunakuwa kuna mtu mwenye hitaji, yani mtu ambaye anahitaji Mungu amfanyie kitu. Narudia tena, mpangilio wetu au utaratibu wetu, utaratibu wa Mungu kufanya kazi kwenye maisha ya mtu, utaratibu wa Mungu kufanya jambo kwenye maisha ya mtu uko hivi. Kwanza anakuwepo Mungu ambaye umemwamini, lakini pili anakuwepo mjumbe wa Mungu, na tatu panakuwepo mahali, alafu nne anakuwepo mtu yule mwenye matatizo. Kwa hiyo ili Mungu afanye kazi kwenye maisha yako, lazima kuwepo kuna huyo Mungu unayemwamini, lakini kuwepo kuna huyo mjumbe atakayetumiwa na Mungu kwa ajili yako, pawepo na mahali ambapo Mungu atakutana na wewe, pawepo mahali ambapo Mungu atakutana na wewe. Na tatu sasa, na nne sasa unakuwepo wewe. Hawezi kufanya kazi Mungu nje na huu mpangilio au huu utaratibu. Ili afanye kazi kwenye maisha ya mtu, anafanya kazi ndani ya huu mpangilio au ndani ya huu utaratibu ambao mimi nimekudokezea hapa siku ya leo. Hebu tuanze. Tukianza na Mungu mwenyewe, ninaamini mtu yote anayetaka Mungu amfanyie kitu tayari ameshaamini jambo La kwanza, yani ameamini kuna Mungu na tayari ana shauku ya kumwona Mungu anamfanyia kitu au Mungu anamfanyia jambo kwenye maisha yake. Tayari ameamini. Sasa baada ya kuamini au baada ya kufahamu kuna Mungu, Mungu anaweza kuondoa hichi kwenye maisha yangu, Mungu anaweza kuondoa ugonjwa huu mkubwa, Mungu anaweza kuondoa hili tatizo kubwa, Mungu anaweza kunipa heshima, Mungu anaweza kunipa kibali. Baada ya kufahamu haya kwamba Mungu anaweza kunipa heshima, Mungu anaweza kunipa kibali, Mungu anaweza akaondoa hili tatizo. Baada ya kufahamu haya, kinachofuata unatakiwa ufahamu kwamba kuna mjumbe ambaye atatumwa na Mungu kwenye maisha yako. Narudia tena, unatakiwa kufahamu kwamba kuna mjumbe ambaye atatumwa na Mungu kwenye maisha yao. Baada ya kumwomba Mungu kwa muda mrefu, umekaa nyumbani, umefanya maombi ya kila namna, umefunga labda siku 3, siku 7, vyovyote vile ili Mungu afanye kitu fulani kwenye maisha yako. Baada ya kufanya hayo maombi, unachotakiwa kuelewa kitakachofuatia ni unatakiwa ukutane na mjumbe aliyetumwa na Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo hauwezi yale uliyoyaomba ukayapata, yale uliyomwomba Mungu ukayapata bila mjumbe. Lazima awepo mjumbe. Mjumbe, awepo mjumbe. Mjumbe ni mtu ambaye amewekwa na Mungu. Yeye ni mtu ambaye anamwakilisha Mungu duniani. Kwa hiyo mjumbe anamwakilisha Mungu mbele ya watu. Halafu tena mjumbe anawakilisha watu mbele za Mungu. Kwa hiyo mjumbe ni mtu ambaye yuko katikati. Huyu mjumbe ni mtu ambaye Mungu amemwamini, yupo katikati ya wewe na Mungu. Ni mtu ambaye yuko katikati ya wewe na Mungu. Kwa hiyo ukiomba kwa muda mrefu au ukiamini kwamba Mungu anaweza kunifanyia kitu fulani, Mungu anachokifanya anamtafuta mjumbe, anamtafuta mjumbe, anampatia mahitaji yako au anampatia majibu yako. Halafu wewe unatakiwa kukutana sasa na mjumbe. Kwa hiyo mjumbe anakuwa amesimama kati ya Mungu na mtu. Anapokuja kwetu au anapokuja kwako, anamwakilisha Mungu kwako, na anaposimama mbele za Mungu anamwakilisha Mungu, anakuwakilisha wewe mbele za Mungu. Hebu tuone. Biblia anasema mtu mmoja alitiwa mafuta. Mtu mmoja anaitwa Sauli alitiwaga mafuta, alifuta ya kuwa mfalme. Unajua ilikuwaje mpaka akatiwa mafuta ya kuwa mfalme? Ngoja hebu tusome hapa Samueli wangapi? Tuone ilivyokuwa. Samueli wa kwanza 9. Tuone ilivyokuwa. Mimi nitasoma mstari wa 15. Biblia inasema basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka katika nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Filisti. Mstari wa 17. Hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akisema, tafadhali uniambie nyumba ya muonaji. Samueli akajibu akisema, mimi ndimi muonaji, tangulia mbele yangu kwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Huyu alikuwa ni Sauli. Unajua Sauli alikuwa na tatizo leo. Ana tatizo alilokuwa nalo, alipoteza punda. Babake ndo aliyepoteza punda. Na Sauli kama mtoto ametoka kutafuta wale punda, ametoka nje ya mji kutafuta wale punda, hajawaona. Lakini baada ya kuhangaika sana hajawaona, amepata habari tetesi kwamba kwenye ule mji kuna nabii Samueli. Nabii Samueli. Sasa anaamua kwenda kwa nabii kwa ajili ya matatizo yake. Sasa mstari huu nilioanza kusoma wa 15 unasema, na kumbe Mungu alikuwa amemwambia habari za Samueli nabii habari za Sauli kwamba kesho muda kama huu atakuja mtu mmoja anaitwa Sauli, mtie mafuta ili awe mfalme juu ya watu wangu Israeli. Kumbuka mahali aliko Sauli ana shida, ana mahitaji, anatamani kuona zile shida zinaondoka, na anaamini Mungu Sauli, kwa sababu Sauli ni Mwisraeli. Kwa hiyo anaamini Mungu, anatamani kuona shida zake zinaondoka na matatizo yake yanaondoka. Baada ya kutamani sana matatizo yake yaondoke, walau aone punda wake, Biblia inasema linamjia anapata tetesi kwamba kwenye mji ule kuna mtu wa Mungu. Alafu yule mtumishi aliyokuwa naye anamshauri, anasema nenda, hebu twende tukamuulize mtumishi kwa ajili ya matatizo tuliyokuwa nayo. Wanaondoka wanaenda kumuuliza mtumishi. Biblia inasema na kumbe Mungu alikuwa amemwandaa Samueli nabii kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa na shida au walikuwa wana mahitaji siku hiyo.
Unaona? Kwa hiyo Samueli hapa ndiyo mjumbe wa Mungu. Ndio maana nilikwambia kuna Mungu alafu kuna mjumbe wa Mungu. Nabii Samueli hapa ndiyo mjumbe wa Mungu. Biblia anasema sasa Sauli alipofika kwa Samueli, anasema kwa ajili ya mahitaji yake, Samueli anamwambia nitakuambia mambo yako yote, ina maana anayafahamu. Anasema nitakuambia mambo yako yote. Kwa nini atamwambia mambo yake yote? Kwa sababu Mungu amempatia mambo ya kumwambia, amempatia mambo ya Sauli ili aongee naye. Mungu alichokifanya, alichukua mambo ya Sauli akaweka ndani ya Samueli na Samueli. Kwa hiyo Samueli anakutana na Sauli, anamwambia Sauli mambo yake, lakini mambo haya Samueli ameyatoa wapi? Mambo haya Samueli ameambiwa na Mungu. Kwa nini ameambiwa na Mungu? Kwa sababu Sauli aliamua kumtegemea Mungu. Sauli aliamua kumtegemea Mungu na Mungu aliamua kufanya kitu kwenye maisha ya Sauli. Sasa ili afanye kitu kwenye maisha ya Sauli lazima afuate utaratibu, awepo mjumbe. Ndio maana ililazimika Sauli sasa apate tetesi kwamba katika mji ule kuna mtumishi wa Mungu, kuna nabii wa Mungu anaitwa Samueli. Halafu alipoenda kwa Samueli, Biblia anasema tayari Samueli ana mambo yake yote, ana mambo ya Sauli yote. Ana mambo ya Sauli yote. Kazi kwake Sauli, ana mambo ya Sauli yote. Ukiendelea kusoma pale chini inasema ndipo walipokutana, Biblia inasema Samueli akampaka mafuta Sauli awe mfalme. Anapompaka mafuta anasema Mungu amekuchagua, amemwambia pale Mungu amekuchagua. Mtu tujaribu kuona huo nani mstari. Hem, tuone na tuone hapa. Tuone. Hata walipokuwa wakishuka, hata walipokuwa mstari wa 27, hata walipokuwa